Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, ambapo mchezo huu utakwenda kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kikosi cha timu ya soka Yanga wakiwa wenyeji wakiwaalika watani wao wa jadi ambao ni Simba Sports Club. Mchezo huu kwa mujibu wa ratiba utakwenda kuchezwa kuanzia majira ya saa 1:15 usiku. Kwa hiyo ni mechi ambayo inavikutanisha vilabu vyenye hadhi kubwa ama nyota tano kutokea katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo mchezo huu jina lake maarufu ni Kariakoo Derby. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka Yanga Sports Club ndiyo vinara wakiwa wamecheza michezo 22, wameshinda michezo 19, sare ni mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 58 na wakuruhusu mabao 9. Kiufupi goal difference ni mabao 49 wakiwa na pointi 58 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Young Africans wanakwenda kukutana na Simba Sports Club, ambapo Simba msimu wamejipata wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 21. Simba Sports Club wameshinda michezo 17, sare ikiwa ni michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 46 na wakuruhusu mabao 8, goal difference ni mabao 38 wakiwa na pointi 54 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Simba na Yanga ni tofauti ya alama 4, kwa sababu Yanga na pointi 58, Simba akiwa na pointi 54. Lakini kumbukwe Simba yeye amecheza michezo 21, Yanga wakicheza michezo 22. Na kuelekea katika debi tunaona Yanga ndio klabu ambayo imefunga mabao mengi wakifunga mabao 58, lakini Simba ndio klabu ambayo imeruhusu magoli machache, yani Simba wamefunga magoli machache kuliko klabu yote ile katika ligi kuu ya NBC wakifungwa mabao 8. Na historia inaonyesha head to head katika michezo 10 ya mwisho kukutana kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, basi Yanga ameshinda michezo 6 huku Simba akishinda mchezo mmoja pekee na sare ikiwa ni michezo mitatu. Na mechi ya mwisho kukutana ni mchezo uliochezwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba waliweza kupoteza kwa bao 1-0, bao la Yanga likipatikana kutokana na mchezaji Kelvin Kijili kuweza kujifunga. Kwa hiyo ni dabi ambayo itakwenda kuamua je, ni nani mbabe kati ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club msimu huu. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa soka unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kuelekea katika mchezo huu wa Kariakoo Derby. Je, kwa upande wako wewe ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya mwenzake? Toa maoni katika comment hapo ili tuende sawa. Kama ni Simba tuambie kwenye comment section, kama ni Yanga tuambie kwenye comment section, kisha like video yetu kama unaamini klabu yako itakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeweza kuinasa, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanatarajia kuwakosa kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba watamkosa ni golikipa Musa Kamara Pinpin ambaye aliweza kuumia katika mchezo wa Mzizima Dabi kati ya Simba dhidi ya Azam Football Club, na mchezaji huyu tunaona mpaka sasa hajaweza kutrain ama kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Nyota wa pili ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni mchezaji anayecheza eneo la beki wa katikati, hapa tukienda kumwongelea Che Malone Fondoh, ambapo mchezaji huyu naye pia aliumia katika mchezo wa Mzizima Dabi, kwa hiyo naye pia anatarajia kukosekana kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Huku nyota wa tatu ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Mzamiru Yasin Selemba. Mzamiru aliumia akiwa mazoezini na aliweza kuumia nyama za kisigino, kwa hiyo naye pia anatarajia kukosekana kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao watakosekana kwa sababu ya kutokuwa katika mpango kazi wa kocha mkuu Fadlu Davids ni golikipa Aishi Manula ambaye naye pia tunaona mara kwa mara amekuwa achezi mechi za Simba. Lakini nyota mwingine ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni golikipa Ayubu Lakred ambaye naye pia yupo katika mpango kazi wa kocha wekundu wa Msimbazi licha ya kurejea katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwa tunaona hiyo ndio orodha ya wachezaji confirmed ambao wanakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Kariakoo Derby kati ya kikosi cha timu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club.